Kwa majina mimi naitwa Honorable Dekow Mohamed Duale, mjumbe mteule, nominated MCA Garissa County Assembly, lakini ni mzee mkongwe wa mwanasiasa Kenya hii. Nilijumuika na siasa nikapiga kura ya kwanza 1979, nilimpigia marehemu ndugu yangu Abdulqadir Hassan Yusuf. 1983 nikampigia Abdulqadir pia na nikachagua Councillor Sheikh Yusuf Dahir rahimahullah. 1983 mimi mwenyewe nimechaguliwa councillor ya Liboi tukiongozwa na ndugu yangu Farah Maalim na Abdisalan Ahmed Nuno. Kutoka siku hiyo mpaka leo hii ninaelewa siasa ya Kenya inaendelea namna gani, ilijiri namna gani, na ninaweza dadisi itajiri itakayojiri. Nataka nimwambie mtu anaitwa Gachagua, wewe kila mahali unaimba one term, wewe umefikisha hata term, hata hujafikisha half term, half term hujafikisha miezi 27 upate kinywa mgongo yako kama naibu rais, haujafikisha. Nani alikuvuta? Sio Rais Ruto, ni wewe umejivuta, wewe umejivuta. Gachagua ndiye amevuta Gachagua. Unaimba Central, Central, Central. Kam shufna, tumeona wangapi wako na wafuasi kukushinda wewe. Tafuta barasa ya Kibaki 1992, tafuta barasa ya Kibaki na mtu anaitwa Ken Matiba 1992 na 1997. Halaiki ile ilikuwa naenda pale, hata ukifanya nini huwezi ita maisha yako ng'o, hawakupata kitu, kuna kitu walipata. Wewe hakuna siku utakuwa na nguvu kama ya Kenneth Matiba na ya Kibaki. Tembea pole pole. Nataka nikwambie mambo mawili, mambo mawili. Unasema mimi ndo nimekuleta Ruto, mimi ndo nimekuleta, mimi ndo nimekupatia kura. Nani ulileta? Ulileta nani? Ulileta nani? Wakenya walipiga kura 2017, 2018, kila Mkikuyu awe Garissa, aweko Garissa, aweko Wajir, aweko Mandera, aweko katika county 47 ya Kenya, kila Mkikuyu alikuwa anasema come 2022 tutampatia kura Ruto. Hata jina yako hatukusikia, jina yako haijasikika, hatukuwa tunakujua. 2018 fahamu, enda kwa shoe shiner, enda kwa bodaboda rider, enda kwa taxi driver, enda kwa supermarket, enda kwa mtu ya mitumba, enda kwa mchuuzi, enda kwa mama mboga. Wakikuyu wote mimi vile wameafikiana haraka sielewi, lakini walikuwa na apa. Kama walikuwa na apa kitu gani sielewi. Walikuwa na apa come 2022 tutapatia kura Ruto. Hiyo ilikuwa vita iliyokuweko kati yao na kijana yao alikuwa rais wakati hiyo. Wewe jina yako Kenya haijasikia. Uamuzi ile imefikiwa na Wakikuyu 2018 imekuwa ukweli, na walikuwa wanatuambia hamjui Wakikuyu, mtajua leo, na imekuwa kweli. Hakuna Kikuyu mmoja umeenda kwake ukasema achague Ruto, hakuna. Wakati umejua Wakikuyu wote wako kwa Ruto, wewe umepanda gari yake, wewe ndio umepanda gari ya Ruto, unajikamba ati mimi ndio nimekuleta. Tutajua kama utaenda utakuwa rais saa hii 20, tukifika 2027 ndio tutajua wewe ndio ulikuwa umeleta 2022 Wakikuyu. Hata chairman ya Donkey Cart huwezi pata, wacha rais. Wewe unafikiria nini? Kenya iliungana 92, Wakenya wote against region moja. 97 Kenya yote against region moja. Leo 2027 itakuwa 2/3 of the republic, na hiyo region wewe unasema, kwani utapitisha watu wapi? Wewe uko na uganga, unajua uganga? Wewe ni mganga, watu wakienda pale wataimba jina yako. Wewe una habari, hujui Kenya. Hiyo ni jambo moja. Hakuna kitu umemfanyia Rais Ruto, kura moja hujaleta. Jambo ya mwisho, mimi nataka nikuulize, rais alienda ziara akalala North Eastern, akalala kaunti yetu Mandera ambayo ina viongozi wazalendo wengi sana, ina wanasiasa wakongwe, wana historia ya hii nchi na rekodi bora kuliko wengine. Umesema rais alikutana na Al-Shabaab. Al-Shabaab wanakuwa na cheo. Hawa watu rais alikutana na wao, tunataka majina yao moja kila moja Tunataka personal number yao, tunataka cheo ile wanashika, tunataka region ile wanatoka, tunataka kujua walikuwa wangapi wakikutana na rais. Failure to that, the law will take its course. Mimi nakwambia sheria itachukua mkondo yake. Hakuna siku tutasamehe hiyo maneno sisi kama region. Sasa maneno sio rais, sisi watu ya North Eastern tunaitisha hizo vyombo haraka, leta hizo stakabadhi zote, leta. Ukikosa kuleta, we make sure the law takes its course.